The Supernatural Voice hii hapa, Sauti the Viper, Mapi DJ wa Magic Voice. Kwa nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness 0713098636. Nitafute kama kuna business zingine unataka kutokea Magic Voice. Tuliishia katika sehemu ya 10 katika wiki iliyopita, basi na leo hii karibu tena katika sehemu ya 11 katika Love and Secret, na hii hapa Sauti the Viper, Mapi DJ wa Magic Voice. Alright. Basi pilot alikuwa amepoint bastola mbele ya Ali.
Ne duruyorsun pilot?
Anaambia wanasimama nini pilot, muue basi huyu mtu. Piga risasi. Muda huo Sap naye pia alikuwa anakuja.
Öldür!
Niue! Ambia hapana, usifanye hivyo. Sevda chozi na mtiririka. Anajua hapa Ali Krishna. Anaambia unajua nini Ugar?
Yakışmaz bize.
Huwa hatumuui mtu kutokea nyuma. Yaani kumuua mtu kutokea nyuma hiyo inakuwa ni kesi ndogo sana.
Vurmak korkak.
Kwa hiyo brother, naomba ugeuke mwenyewe.
O yüzden kalın yüzünü.
Geuza sura yako kwangu. Ali akapiga mahesabu, akahesabu watu wako wangapi kwanza. Jenleta hii taa zile pale. Niwafanye nini hawa mbuzi? Hiki ndicho anachowaza kuwafanyia.
Sana
Ama nimekwambia geuza sura yako, hujanisikia ama?
dön dedim.
Eğer yüzümü merak et...
Anamwambia kama ulikuwa unavutiwa sana na sura yangu basi usingesimama nyuma, ungekuja kusimama mbele dogo.
Şu herifi pilot.
Pilot, acha kumfanyia zungumzo huyu mtu.
Gebert gitsin.
Muue. Piga risasi huyo. Ambia hebu kelele kwanza. Ikabidi azunguke. Kwa nini jamaa ana confidence ya hali ya juu hivi? Ni nani huyo? Basi alikuja mbele. Ali alivyoweza kumuona pilot alikuwa amepigwa na butwaa kidogo. Anasemaga damu ni nzito kuliko maji. Waliachana wakiwa wadogo, hivyo ni ngumu kutambuana. Hapa ni hisia tu ndizo zinazokuja. Hata pilot kwa mara ya kwanza anajikuta ana wasiwasi wa kumuua mtu. Shangaa huyu ni nani? Ali naye anamwangalia pilot kama mtu ambaye anamfahamu hivi.
Hadi pilot.
Anambia pilot, kama umemaliza kufikiria muue basi huyu mtu.
Gebert şu herifi.
Kill this person. Lakini pilot akashusha bastola chini.
Sen
Akamwambia uko serious kabisa?
ne cins bir adamsın oğlum sen?
Wewe ni mtu aina gani lakini?
Kızı bırak.
Anaambia mwache binti aondoke alafu tuzungumze kama wanaume. Pilot anashangaa.
Hangi kızı?
Binti gani? Kiangalia pembeni kuna binti yupo kweli. Muda amefika kujua kama kuna binti yuko hapa. Yugal, huyu binti ni nani?
Kız kim oğlum?
Ben sana sonra anlatırım pilot.
Pilot, nitakwambia baadaye. Sasa hivi unachotakiwa kufanya, mmalize huyu mtu haraka. Piga risasi pilot.
Peki.
Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. Basi Ali akaanza kurudi nyuma akiwa anaifuata switch. Vipi, unaogopa eh? Kumbe na wewe ni muoga. Hawajui plani yake ni nini. Ila anataka kushuti tu fast atai kazimu babake. Anacho ya shingo. Piga kitasa kufa mtu. Pembeni huko. Aha. Huyu ni Ali bana. Nini kinatokea? Subiri. Faster achukue hiyo. Sevda analia tu. Ndani ya sekunde kadhaa alikuwa ameshazimisha watu wote. Amebakia yeye pamoja na pilot. Mwambie bwana mdogo huyu niwezi. I'm your brother. Take this. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Aha. Mpa kifuti cha maana. Chukua na hiyo ya mwisho. Apigwe risasi ya mkono. Basi alichofanya ni kumchukua Sevda na kusepa haraka sana. Lakini muda huo kila mtu anauguria sehemu yake ambayo ametembezewa kichapo na Ali. Unatafuta switch ile kuwasha taa. Nakwambia nani kwamba bado wapo? Hakuna mtu babake. Sevda. Sevda yuko wapi jamani? Sevda.
Sevda'yı kaçırdı.
Kamteka Sevda huyu. Basi ilibidi wakimbie. Wanawai nje. Lakini kumbuka Ali kashapigwa risasi ya mkono tayari.
Lan bu adam.
Huyu mtu ni nani?
Da görüyor.
Huyu mtu anaonekana ni mtu wa gizani huyu. Ni mtu ambaye anacheza sana na giza.
Hadi.
Twendeni tumfuate, twende, twende haraka.
Arabaya bin.
Ingia kwenye gari.
Weka bastola pembeni, akavua mkanda ambao ulikuwa kwenye koti lake. Akaamua kujifunga kwenye mkono kufanya sumu isitembee zaidi katika mwili wake. Kumbuka risasi huwa zinakuwa na sumu.
Yapacağız?
Umeumia? Ambia hapana, kidogo, usijali sana.
Yardım edeyim mi?
Nikusaidie ama? Ambia hapana, inatosha. Pilot pamoja na Uygar pamoja na watu wengine wanakuja. Naambia sasa kuna alama za damu hizi.
Ben vurdum.
Vedat akamwambia nilimpiga risasi mimi. Basi wakawa wanafuata damu. Huku Ali anamaliza kujifunga mkono. Unavuja sana damu. Aliwasha gari na kuondoka. Ile Uygar anafika. Wale wanaondoka. Piga risasi. Usipige bwana, ndani kuna safe damu le.
Uygar sen benimle gel.
Okay, wewe Uygar twende na mimi. Au wengine watachukua gari nyingine na kutufuata sisi pia.
Hadi hadi hadi.
Basi ilibidi wachukue gari na kuanza kuwakimbizia. Uhu! Barabarani babake. Kama shindano ya magari vile. Ali ni good driver. Kama wacheza game vile. Pia gari hapa kona kalala. Na mshangao huyu mtu kweli ni mwalimu ama? Kwanza ni mpiganaji mzuri, lakini pia ni good driver, yani anaendesha gari ile mbaya. Wanakuja.
Geliyorlar, geliyorlar, ne yapacağız?
Wanakuja, wanaongeza speed, basi tunafanya nini? Basi tulia basi Sevda vipi? Watu hawa hapa wanakuja. Barabara kama ya kwao vile. Kona hii hapa watu wamelala. Speed ya kufa mtu.
Uygar.
Uygar.
Yaklaştın oğlum sen.
Huyu mtu ni nani? Na imekuwaje umekuja katika biashara kama hizi?
Sen kim pilot?
Baba mimi simjui mtu, nitakwambia kila kitu baadaye. Mimi nikwambia umshuti, wewe unakaa unafikiria, sio unafikiria nini? Hebu kelele bwana. Unasikia mimi ni mlengaji wako? Yaani ukiniambia piga na mimi napiga tu hapo hapo.
Tetikçi.
Nichukuliaje wewe?
Öyle vur deyince vuracak.
Mimi sio mlengaji wako bwana.
Can borcunu unuttun galiba pilot.
Unakumbuka alisema nini?
İhtiyacın olsa ara.
Ulisahau majukumu yako pilot eh?
Gelmedik mi?
Alisema kwamba nikikuhitaji utakuja.
Tam
Mimi nimekuja, kwani sijakuja?
Tam vuracak
Umeshuhudia kwa macho yako nilitaka kumpiga risasi lakini akawa ametoa tak.
adam.
Haujaona hilo?
Bak. Uygar. Bu herif uyandır.
Gali, huyu mtu si mtu rahisi rahisi. Ninakuonya, kaa naye mbali.
Vedat.
Huyu mtu ni hatari Vedat. Vedat, si umeona hilo?
Peki o kız kim?
Lakini huyu msichana ni nani Uygar? Kwa nini unataka kumtetea? Ambaye huyu ni nani? Sevda. Akawa anaamua kutunga uongo sasa.
Benim sevgilim.
Sevda ni my sweetheart.
Bilin mi?
Asali ya moyo wangu. Mpendo wako eh?
Hiç o yer.
Eh, ndo asali ya moyo wangu. Ndio hivyo tu Uygar.
İşte kuş gitti kız.
Lakini mbona ameondoka na yule mtu?
Konuşuyorsun.
Akamwambia pilot, hujui kitu wewe.
Daha memleketi
Usiseme hivyo. Huyu mtu ametishia kuua familia ya yule binti. Kwa hiyo binti kwa kuogopa familia yake itajeruhiwa, basi ameamua kukubali kuondoka na huyu mtu.
koruyamadım.
Na mimi nataka nimlinde huyu binti.
Koruyamadım.
Lazima nimlinde mtu ambaye ninampenda.
Neler yaptığını
Umeelewa hilo?
bir de karşıma geçmiş tetikçi miyim ben senin diyorsun.
Amesimama mbele yangu na kumchukua mtu ambaye ninayempenda. Aibu, aibu gani, aibu gani?
Bas gaza Vedat.
Okay, nimekuelewa.
Gaza gidip yandıkların adam.
Vedat, ongeza spidi. Ongeza spidi Vedat, tumkamate huyu mtu.
Bundan sonra
Hey, Ugala kana fly, ameshawadanganya tayari.
bizden kurtulan.
Hawajawaambia ukweli kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Ali akawa na Sevda.
Kolun çok kanıyor.
Ali maumivu yanazidi kwa sababu damu nyingi sana inamvuja. Anambia twende hospitali, akamwambia hapana, hatuwezi kwenda hapo. Tukienda hospitalini basi watatukuta hapo. Mara mama yake Sevda akawa anapiga simu.
Kim?
Nani? Mama.
Yedi.
Sasa kwa nini upokei simu?
Peşimde adamlar var mı diyeceğim.
Nitamwambiaje? Nimwambia kwamba kuna watu wanatukimbiza wakiwa na bastola. Kwa hiyo anaogopa kumwambia mama yake kwa sababu atampa wasiwasi zaidi. Fika mbele, taa nyekundu zimewaka.
Ne oldu, niye durduk?
Işık.
Traffic light zimewaka. Akamwambia huoni kule?
Kahretsin ya Allah.
Akamwambia Mungu wangu, tunafanya nini sasa? Jamaa nao wanafika hawa hapa.
Şimdi kıstırdık ona.
Sasa tumewakamata.
Silahları gizli dikkat çekmeye.
Tutoke nje, lakini silaha zetu tuzifiche tusije tukafanya watu wapate taharuki hapa. Bas Vedat, Uygar pamoja na pilot wakashuka kwenda kumkamata Ali pamoja na Sevda. Sevda anapiga honi, anaambia usipige honi bwana.
Tabletini
Uone kama mbele taa zimewaka.
Soru sor bana.
Sasa tufanye nini?
Ne diyorsun?
Hebu nipe tablet ipo. Tablet gani?
Tamam, sormuyorum.
Acha kuuliza maswali.
Sakin ol.
Okay, sitauliza tena maswali, siulizi kitu.
Sakin ol.
Ali akachukua tablet akaamua acheze na traffic light. Ajaribu kuruhusu magari yaende. Je, atafanikiwa? Wanakuja, wanakuja.
Ne yapıyorsun şu anda?
Unafanya nini?
Ya bir şey söylesene, ne
Niambie basi unafanya nini? Tulia basi.
yapıyorsun?
Tulia vipi wakati uniambie mimi nifanye nini? Watu wanakoki silaha.
Yaklaşıyorlar, ne yapacağız?
Wanakuja, tuondoke basi, wanakuja.
Yaklaşıyorlar.
Mungu wangu.
Geldiler. Geldiler, geliyorlar. Geldiler.
Wao wakafanikiwa kuruhusu magari. Hey, pilot anashangaa. Huyu mtu kafanyeje?
Oldu işte.
Okay, imeshatokea tayari, tunaondoka.
Işıklar bozuk herhalde.
Huyu mtu amecheza na traffic light. Okay, tuende haraka. Wanaondoka wale. Hey, sasa mpaka warudi kwenye magari yao.
Hadi.
Rudi haraka, fanya haraka.
Bunlar?
Akamwambia zimefanya nini sasa?
Alttaki tuşa.
Akamwambia nikikwambia click una click, sawa?
Şimdi.
Bonyeza. Akabonyeza, taa nyekundu zikarudi kama zilivyo. Watu wakasimamisha tena msafara. Huyo ndo Ali bana. Amemfanyaje tena?
Işıkları değiştirdi.
Huyu mtu kacheza traffic light. Amejaribu kubadilisha traffic light.
Karanlıklar, ışıklar.
Tunafanya nini sasa? Akaambia huyu mtu ni mtu wa kizani. Muendesha magari mazuri. Lakini pia ni mtu ambaye anacheza na traffic light.
Nasıl ya?
Huyu mtu ni nani?
Nasıl yaptın bunu?
Sasa anauliza imekwaje?
Ya sen yaptın ya.
Ambia umefanya wewe, sio mimi.
Bir şey yapmadım.
Lakini umeniambia mimi nibonyeze tu, mimi sikujua kitu.
Anlatsana, nasıl yaptın bunu?
Ya bir şey değil.
Umewezaje kufanya hivyo lakini? Ambia sio ngumu, ni kazi rahisi tu.
Çalışıyor.
Kucheza na traffic light ni kazi rahisi sana.
Biliyorsun.
Umejuaje?
Ya yazılım işlerinden
Ah, naelewa kidogo tu, sio sana.
Tabii de koyabilirsin.
Sasa rudisha hiyo baki, irudishe kule kule. Sasa anashangaa huyu mtu ni nani?
Anlamıyorum ya, anlamıyorum ya.
Yaani sielewi kabisa, nashindwa kuelewa mimi kwa nini wamekimbia?
Kaçıp gitti.
Yaani wametoka katika mikono yetu.
Ben anlamadığım şeyler var.
Hata mimi sielewi kabisa.
Sahile çek bakalım Vedat.
Yaani umewezaje mtu huyu kuondoka? So umeona hiyo Vedat? Lakini wameshaachwa, hawawezi kuwapata tena. Vedat, hebu simamisha gari kwanza. Ilibidi wakae pembeni wasimamishe gari. Akamwambia Yugal.
Oluyor pilot.
Akamwambia nini pilot?
İnmiş.
Naomba tutoke nje tuzungumze kidogo.
Adam akıllı konuşalım.
Tuzungumze kwa utaratibu mimi na wewe.
Benim kafam böyle bir şeye
Yaani unajua nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa.
bakamayız.
Yaani imetokeaje tokeaje?
Hadi.
Hebu njoo kwanza. Bas, Yugal pamoja na pilot wakawa wameshuka nje kuweza kuzungumza zaidi.
Anlat bakalım.
Hebu niambie Yugal, huyu mtu ni nani?
Bu herif.
Niambie tu ukweli, huyu mtu ni nani? Na una tatizo naye gani?
Neden senin sevgilini kaçırdı?
Na kwa nini amteke mtu ambaye wewe unampenda?
Ailesini neden ölümle tehdit ediyor?
Na kwa nini atishie familia ya binti huyu kuiua? Hebu tuambie kila kitu ili tujue tunayemfuatilia ni nani pia.
Vallahi
Kusema ukweli, mimi simjui sana huyu mtu pilot.
bilmiyorum pilot. Bir adını biliyorum.
Mimi najua tu jina lake kwamba anaitwa Ali, lakini pia najua kwamba ni mwalimu.
Neymiş?
Mwalimu?
Hoca mı?
Ha.
Mwalimu?
Ha.
We. Huyu mwalimu huyu. Mwalimu wa shule ya msingi wa sekondari. Veda tumesikia hiyo.
Hocaymış oğlum.
Huyu mtu ni mwalimu eti.
Duydum pilot.
Yaani ni mshikachaki.
Hoca.
Mwalimu eh?
Ali Hoca.
Ali ni mwalimu. Ha, unachekesha wewe.
Dövdün karanlıkta.
Umewapiga watu kwenye giza.
Karate dersi falan aldın.
Lakini hiyo haitoshi, hata tuseme kwamba umejifunza karate vizuri. Lakini pia umewezaje kubadilisha taa za barabarani?
Ben anlamadım, nasıl bir hocasın sen?
Mimi najua nashindwa kuelewa. Wewe ni mwalimu wa aina gani?
Belki ondandır.
Akamwambia pengine kwa sababu sio mwalimu.
Gizemliyiz galiba.
Inaonekana una siri nyingi sana.
Sırları olan insanların başka özel güçleri olduğuna da inanmak.
Unajua watu ambao wanakuwa na siri sana wanakuwa na uwezo fulani hivi. Unaweza kuniambia uwezo mwingine ni upi ambao unao?
Alakası yok.
Pengine naweza kanivutia.
Ben bilmiyorum.
Akaambia sina kingine chochote. Unajua nashindwa kuelewa kabisa.
Dövüş ustası. Hem
Mwalimu mpiganaji mieleka, anaendesha gari kwa speed, lakini pia ni mwalimu.
hoca. Hem dahi.
Na wewe utakuwa na uwezo, yani una ability zaidi ya 5.
4.
Akamwambia zipo 4 tu.
4 tane saydım.
Umetaja 4.
Eminim.
Akamwambia nahisi kuna nyingine unanificha. Mimi naamini zipo 5.
Ben önceden söyleyeyim dedim de.
Nimeamua tu nijiongeze kutaja 5. Lakini Ali maumivu yanamzidia. Anajikuta kama vile anaelemewa hivi.
Çok acıyor mu?
Umeumia sana eh? Akamwambia hapana, nipo sawa.
Oğlum bak. Emin misin? Bu hoca.
Anaambia huyu mtu unasema ni mwalimu.
Pilot.
Ni mwalimu aina gani huyu?
Her şey tutuyor.
Lakini pilot huyu ndo mtu ambaye sisi tulikuwa tunamtafuta pia.
İşte bak.
Jina lake, address yake, kila kitu ndo yeye.
Bu adamla
Yugari, kama kuna kitu ambacho nafahamu kuhusu huyu mtu basi ni vyema ukatuambia. Kwa sababu sisi pia tulikuwa tunamtafuta huyu mtu.
biz de ona göre
Yugari akajua yes.
yok çok bir şey bildiğim.
Sasa mimi namjua kidogo tu. Nilivyokuambia ndivyo ninavyovijua pilot. Huyu mtu mwanzoni alikuwa anafanya kazi katika masuala ya giza giza hivi.
Elini eteğini çekmiş. Bırak.
Lakini baadaye aliweza kuondoka. Kwa hiyo sijui zaidi kuhusu hiyo.
Ama bırakmış
Mara simu ikawa inaita muda huo. Akamwambia Coxa anapiga simu.
Alo.
Na kusikiliza.
Bey.
Yugari, unaweza kuniambia Sevda amepatwa na nini?
Annesi arayıp duruyor ama bir türlü
Mama yake ana wasiwasi sana, amempigia simu lakini ameshindwa kupokea.
Kaçırdılar Köksal.
Sevda ametekwa Köksal.
Ne?
Unasemaje?
Kaçırdılar mı?
Ametekwa?
Yoksa ne olmuş?
Ne kaçırması ya?
Nani alimteka tena mwanangu?
Tuğçe'nin mahallesinden bir adam.
Kuna mtu mmoja kutoka katika mtaa kina Tukja ndio ambaye amemteka binti yako. Lakini usijali, nitafanya kila njia kumuokoa Sevda.
O haydutun elinden.
Yaani siwezi kumwacha huyu mtu aondoke naye. Kwa hiyo niamini katika hilo. Köksal ikachanganyikiwa. Amevurugwa kabisa.
Söyle!
Köksal, niambie basi nini?
Ne mi?
Ngoja tunafanya nini sasa?
O herifi
Tunafanya nini?
bu herif.
Naenda kumtafuta huyu mtu.
Sonra da
Nitamtafuta huyu mtu popote pale alipo.
ne yapacağım?
Siwezi kumwacha hata kidogo.
Hadi gidelim.
Twendeni basi. Basi wakapanga kwenda kumtafuta Ali.
Ali biz nereye gidiyoruz şu an?
Ali, tunaenda wapi lakini?
Geldik sayılır Sevda Hanım.
Kwa mvumilivu kidogo, muda si mrefu tutafika Miss Sevda.
Bak ben sana Ali dedim.
Anlamadım.
Naweza kukuita Ali. Unaelewa hilo?
Bana Sevda diyebilirsin.
Lakini mimi unaweza kaniita Sevda pia.
Biz kendi aramızda böyle konuşuyoruz.
Tuwe tunaitana hivyo.
Tabii sizi bilmem de hocam.
Ila sijui kuhusu wewe mwalimu.
Anlaştık.
Okay, deal done.
Öyle olsun.
Acha tuitane hivyo. Niite Ali, mimi nitakuita Sevda. Mara mbele gari ikazima. Utafanyeje wakati wakina Uganda wanakuja? Nini kimetokea?
Bilmiyorum, bakacağız.
Mwenyewe sijui pia. Ngoja niangalie kwanza. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 11 ya Love and Secret. Na hii hapa ni Sauti the Viper, Mapi DJ wa Magic Voice na Supernatural Voice. Nitafute kwa nambari ya simu 0713098636 kama unahitaji kuwekewa matangazo kwenye movie hii. Lakini pia kama unahitaji movie kupitia online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Lakini usisahau huduma hii inapatikana kule YouTube. Cha msingi cha kufanya, ingia YouTube na search jina la Mapi DJ. Utaletewa movie hii ikiwa imekamilika kabisa. Unachotaka kufanya ni kusubscribe, lakini usisahau kulike, lakini bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia movie mpya basi uweze kupea notification uje kuiangalia mara moja kwa haraka zaidi. Kuwa mjanja, ishi digital zaidi.